Idara ya wanawake jimbo la Nyanda za Juu Kusini imekuwa na siku maalum ya kukutana kwa ajili ya maombi ya kufunga, yakiwa na lengo la kuimarishana kiroho na kuombea familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Akieleza umuhimu wa siku hiyo kwa wanawake, mkurugenzi wa idara hiyo jimbo la Nyanda za Juu Kusini Stella Baravuga amesema lengo kuu la kuwakusanya wanawake hao ni kujifunza na kumjenga mwanamke ili aweze kutenga muda wa kufanya maombi na kuwa na ratiba kwa ajili ya Mungu.
Tumekuwa na maombi ya wanawake na maombi haya yameunganisha mitaa yote ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo tumekusanyika mahali hapa tangu saa 4 asubuhi, ni kama siku nzima tumeitumia kwa ajili ya maombi. Namshukuru Mungu kwa mwamko mkubwa sana ya wanawake ambao wanapenda kuomba. Katika programu hizi tumejifunza mambo mengi, ni namna gani ambayo mwanamke anaweza kuwa na muda mwingi wa kusoma neno pamoja na maombi, kuvaa silaha za Mungu. Kwa hiyo wanawake wamegundua kwamba ni nyanja zipi ambazo wanahitaji waweze kumwomba Mungu awasaidie waweze kuimarika zaidi kiroho, lakini pia wamejifunza kwamba wanapaswa kuweka ratiba ya Mungu kwanza tangu wanapoamka asubuhi. Maana wanawake wana ratiba nyingi sana za kazi. Asipoanza asubuhi kwa maombi na kusoma neno, yawezekana mchana anaweza asipate muda kabisa.
Miongoni mwa wakufunzi katika siku hiyo, Mama Doris Mwakyusa amesema masomo waliyoyapata yamewaimarisha kiroho huku wakijengwa kuwa na ushirikiano wanapoifanya kazi ya Mungu.
Siku hii ya leo kwa kweli imekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwetu sisi kama wanawake, kwa maana tumejifunza mambo mengi, na kupitia masomo ambayo yalikuwa yanatolewa na mama mchungaji tumepata kujua kwamba kumbe katika maisha yetu tuna nyufa za aina mbalimbali ambazo tunatakiwa sisi wenyewe kama wanawake kuzijenga na kuziba hizo nyufa kupitia maombi na kusoma neno la Mungu, lakini pia kushirikiana na wanawake wengine katika huduma mbalimbali za kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia tukajifunza kwamba kumbe sisi tuna wajibu wa kufanya kazi ya Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa njia ya sadaka na hata kwa kujitolea sisi wenyewe. Mwamko ni mzuri, wanawake wengi sana wamehudhuria kiasi kwamba inavutia kwa kweli na inapendeza. Wamehudhuria wengi sana.
Aidha, wanawake kutoka makanisa mbalimbali waliopata nafasi ya kuhudhuria katika maombi hayo wameshuhudia kupata badiliko kupitia masomo waliyoyapata na shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanawake waliopitia nyakati tofauti katika maisha.
Kwa kweli kama mtu binafsi nimejisikia vizuri, lakini pia nimebarikiwa sana kwa semina kama hizi. Hii semina za maombi zinakuwa zinaleta ushirikiano, lakini pia unatupa mibaraka ya pekee. Kwa kweli ni furaha sana siku ya leo. Nilichotoka nacho na kujifunza ni juu za ushuhuda mbalimbali zilizotolewa na watu wa Mungu waliokuwepo hapa. Yaani kibinafsi zile shuhuda zimenibariki sana, lakini pia zimenipa hamasa namna ya kuhamasisha, hata kuhamasisha na watu wengine kwa ajili ya kuhudhuria kwenye semina kama hizi kwa ajili ya maombi.
Katika siku hii ya maombi, jamani, ni siku nzuri, tumebarikiwa sana. Kuna mambo mengi ambayo tumebadilishana mawazo, kupeana mafungu, pia tumejifunza mafungu ya maombi. Nimetoka na moja, maombi; mbili, kuwasaidia wenzangu, kusaidiana. Tukikutana wamama tunasaidiana mawazo, tusiwe wachoyo, tusiwe binafsi, yaani tusaidiane ili kazi ya Bwana isonge mbele.
Ni kawaida kwa idara ya wanawake kuwa na siku za kukutana na kumlilia Mungu kwa maombi na kufunga. Na mara nyingine tena wanawake katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini wamekutana na kuungana kwa pamoja kuombea familia zao, kuliombea kanisa na taifa kwa ujumla. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.